Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Karibu kwa moyo mkunjufu kabisa. Lakini miongoni mwa habari ambazo nimekusogezea kwa siku hii ya leo ni pamoja na ile habari ambayo inawahusisha wale wachezaji 11 ambao hawatahudumia tena ama hawatakuwa katika kikosi cha Simba Sports Club pamoja na Yanga, lakini pia na vikosi vingine kutokana na mikataba yao kuweza kufika tamati. Lakini pia nayo story ambayo inahusisha yule mchezaji ambaye ni beki amekana, amesema kwamba hataki kuisikia tena habari ya Simba wala Yanga, kwa maana kwamba hahitaji kuichezea tena Simba wala kuichezea tena timu ya Young Africa. Ni nani? Ungana nami ili niweze kukusogezea taarifa hizi, mtazamaji wa Zuma Online. Asante kwako wewe ambaye umesubscribe. Asante, na tuanze na habari hii ambayo inahusisha baadhi ya wachezaji ambao endapo msimu basi unaweza kuisha ama unaweza kukoma, basi na wenyewe mikataba yao itakuwa imekoma kuichezea timu ambazo wanazihudumu kwa sasa. Kwa haraka tujue tu kwamba tayari ligi zimefungwa ama kwa muda tayari ligi zimeweza kusimama kwa ajili ya kuweza kupisha gonjwa la corona, lakini baadhi ya wadau mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni, huku wengine wakishauri ligi ziweze kufutwa, lakini wengine wakishauri pia bingwa aweze kupewa ubingwa wake ili aweze kutembea mbele, lakini pia wengine wameweza kushauri kwamba maambukizi haya ya COVID-19 yaendelee kusubiriwa mpaka pale hali itakapokaa vizuri, basi ili mechi ama michuano hiyo iweze kuendelea na mshindi aweze kupatikana kihalali na kupatiwa kombe lake, huku akipatikana pia yule ambaye atakwenda kuiwakilisha ama kuiwasilisha nchi ya Tanzania kimataifa zaidi, endapo tu mechi hizo zitarudi na atapatikana yule mshindi wa pili. Na ikumbukwe kwa sasa Simba Sports Club wanaongoza ligi hiyo wakifuatiwa na Azam FC, lakini pia namba 3 ikishikiliwa na Young Africa. Inatarajiwa hali kuwa shwari hivi karibuni kutokana na dua pamoja na sala za familia ya wanamichezo kwa Mungu pamoja na imani za wengi, kwani hakuna lenye mwanzo ambalo linakosa mwisho siku zote. Hivyo tunaamini kwamba gonjwa hili litapita na huenda ligi kuu ikarejea, lakini pia mambo mengine yakaendelea kama kawaida. Sasa msimu utakaporejea na kumalizika kwa mwaka 2019 2020, wapo wachezaji ambao muda wao unaweza kusema kwamba umekwisha ama unaweza kuisha ndani ya klabu zao, na kwa sasa utakuwa umemeguka. Hivyo iwapo timu inahitaji saini ya nyota hao, ni rahisi kuweza kuwapata tena. Na hivi karibuni zimeweza kusikika tetesi kwamba kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa wakihitajika na baadhi ya timu mbalimbali, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wameanza kufanya mazungumzo na baadhi ya timu mbalimbali. Lakini sasa niweze kukusogezea kwa ukaribu zaidi listi ama kikosi ambacho mkataba wao unaweza kumeguka mwishoni mwa msimu ama unaweza kuisha, ambapo sasa baadhi ya timu zinaweza zikaanza kuwatizama kwa jicho la tatu wachezaji hawa ambao nitakutajia hapa. Namba 1 ni Razaki Abarola ambaye yupo Azam FC, lakini pia kuna William Lucian Gallas wa Polisi Tanzania, alafu namba 3 kuna Andrew Vincent Dante wa Yanga, alafu kuna Pascal Wawa, huyu ni mchezaji kutoka Simba Sports Club ambaye ni beki, lakini pia kuna Idi Mobi anayetokea Polisi Tanzania, alafu kuna namba 6 hapa Mzamiru Yasin wa Simba Sports Club, lakini pia kuna Shiboub Sharaf wa Simba Sports Club, alafu kuna Hassani Dilunga, huyu ni wa Simba Sports Club, lakini pia kuna huyu Marceli Kaheza wa Polisi Tanzania, alafu namba 10 kuna Reliant Lusajo wa Namungo FC, lakini pia kuna Sixtus Sabilo wa Polisi Tanzania. Baadhi ya wachezaji wamekuwa wakizungumzwa na baadhi ya timu kubwa. Kwa mfano kuna wachezaji ambao wanatokea Polisi, kuna wachezaji ambao wanatokea Azam, lakini pia wapo wachezaji ambao wanatokea Namungo. Wameweza kuzungumzwa mara kadhaa na baadhi ya timu kubwa ikiwemo Simba Sports Club pamoja na Young Africa. Hivyo listi hii ni ya baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao itameguka ama mikataba yao itaisha baada ya msimu huu kuweza kuisha. Hivyo timu yoyote itakayoweza kuzungumza nao au itakaowahitaji kwa ajili ya kuweza kulisakata kabumbu katika klabu zao, basi inaweza kuwa iko ruhusa sasa kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao hapo tu muda utakapoweza kufika na dirisha litakapoweza kufunguliwa kwa ajili ya usajili mkubwa. Tukiachana na habari hiyo, tuko na habari nyingine ambayo Inamwelezea mchezaji huyu ambaye yeye amekataa kata kata, amekataa kabisa na kueleza kwamba ndoto zake na matumaini yake hayapo Simba wala hayapo timu ya Yanga. Huyu si mwingine bali ni Bruce Kangwa ambaye ni mmoja wa mabeki wa pembeni wa timu ya Azam FC, ambapo ameweza kufichua kuwa hana mpango na wala hajawahi kufikiria kuweza kuzichezea timu ya Simba Sports Club na Yanga, kwa vile mahali alipo sasa ni salama zaidi kwa soka lake la kulipwa nchini Tanzania. Lakini raia huyo ambaye ni wa Zimbabwe anayemudu pia kucheza kama winga wa kushoto amesema tangu aje nchini mwaka 2016 hajawahi kuzitazama klabu hizo licha ya kusikia asilimia kubwa ya wachezaji nchini wamekuwa wakizitamani kujiunga nazo kwa sababu ya ukubwa wa majina yao. Lakini tangu atue Azam, Kangwa amekuwa mmoja wa mabeki tegemeo wa klabu hiyo akiwa kwenye viwango ama kwenye kiwango kile kile alichoweza kutoa nacho nchini mnamo mwaka 2016. Bruce alipoweza kuulizwa kama aliwahi ama ameshawahi kuzitamani klabu hizo mbili kongwe nchini Tanzania, ameweza kueleza kwamba hajawahi kuzifikiria wala hajawahi kuzitamani timu hizo mbili ama klabu hizo mbili za hapa nchini Tanzania. Na hapa namnukuu, anasema: mimi bado mchezaji wa Azam, nafanya kazi hapa, siwezi kuzungumzia lolote na sijawahi kutamani kucheza huko. Ameweza kueleza nyota huyo wa zamani wa Highland ya kwao nchini Zimbabwe mwenye umri wa miaka 32. Kangwa ambaye ni mmoja wa wachezaji wa timu ya taifa ya Zimbabwe akicheza tangu mwaka 2009 na ndani ya Azam amekuwa nguzo muhimu katika upande wa beki ya kushoto akitumainiwa, kitu anachodai kinachangiwa na kujituma kwake na kutambua kilichomleta nchini Tanzania kuwa ni gemu na sio masuala mengine. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kufunguka ama ameweza kusema mchezaji huyu ambaye kwa sasa anakipigia katika timu ya Azam FC, pamoja na kwamba wachezaji wengi wa timu tofauti tofauti wamekuwa wakizungumza ama wakitoa hisia zao kuhusiana na matamanio ya kuweza kuzihudumu ama kuzichezea timu ya Simba na Yanga. Yeye kwa upande wake imekuwa tofauti sana, na amesema hatamani kwa sababu anajua yuko sehemu sahihi zaidi pale Azam kwa ajili ya soka la kulipwa ambalo linaendelea, na ameahidi kuendelea kufanya vizuri pia katika timu hiyo ya Azam FC.